Na mtazamaji, tuelekee Mombasa ambapo wakazi wa Kasarani Section 3 eneo bunge la Jomvu wamefanya maandamano kulalamikia njama ya unyakuzi wa ardhi. Wakazi hao wanadai mkandarasi amekuwa akimwaga mchanga katika mkondo wa maji na kuhatarisha maisha yao. Baadhi ya wakazi wamedai kufurushwa kama anavyoarifu Francis Mtalaki.
Ni maandamano kutoka kwa baadhi ya wakazi wa mtaa wa Kasarani Section 3 bunge la Jomvu, wanaodai kwamba ipo njama ya unyakuzi wa ardhi kupitia mchanga uliomwagwa na mmoja wa wanakandarasi.
Walikuwa wanachimbole mchanga, shona, wanachimbole mchanga yani haja walikuwa wanatafuta mahali ya kumwaga ule mchanga, wakaona haya ni mahali kwa kumwaga mchanga, waje umwage maeneo ambapo watu wanaishi. Naona hiyo ndio sababu kubwa ambayo imeleta haya yote. Sasa waliposhindwa kumwaga mchanga ndio wakawa wanamwaga ile sehemu ya kule. Ndio sisi raia tukajamu. Kwa sababu gani? Tuna nyumba tumejenga hapa zaidi ya miaka 15 tuko hapa, na wengine hata zaidi ya miaka 20 wanafanya shughuli zao hapa, wanalima. Hata sisi hatukulima kwa sababu ya vitisho.
Hata mimi nishai kuitwa hata kwa chifu ili niende nikachukue pesa tuachane na hili shamba. Pesa zenyewe nikaziangalia pesa ngapi, ni 5,000. Mimi mwenyewe nimeishi hapa miaka 18, nitaondokaje na 5,000? Na nimepanda miti, miti yangu ilivunjwa.
Kando na unyakuzi wa ardhi, wanadai hali hii pia inahatarisha usalama wa maisha yao, kwani mkondo wa maji umezibwa na mchanga huu na hivyo basi kuhatarisha maisha yao.
Alafu pia kulingana na standards hata za NEMA, hakuna mtu ambaye anaruhusiwa kuja kumwaga mchanga namna ile kwenye makazi ya watu. Je, kukaja mvua landslide, unafikiri ni vifo vingapi pale tunaweza kuvipata kutokana na hivi vitendo vya watu? Kuongeza kwanza, hakuna sheria ambayo inafuatwa hapa, na kama NEMA wali approve, pia tunataka kuona hiyo approval ambayo ameandika pale, kwa nini imefanywa siri?
Lakini wanatumwagia mchanga hapo ambapo sasa ni hatari kwa wananchi, kwa sababu unapomwaga mchanga hapo na kuna nyumba ya mtu, mvua inaponyesha itakuja funika watu hapo, alafu baadaye serikali itaanza tena kuja mbio kuuliza ni kwa nini haya mambo yanakuwa hivi, na hali wao wanaona na hali wanajua.
Wanadai kufikisha lalama zao kwa asasi za usalama, ila hadi sasa hakuna jawabu walilopata.
DCI wanajua, chifu anajua, DO anajua, ni kumaanisha serikali inaelewa chenye kinaendelea hapa, lakini baada ya kutusaidia wananchi, wao wanagandamiza wananchi.
Nataka hizi habari ziwafikie hata hao rais, watutetee hapa, tunataka hii shamba sisi.
Hizi ndo barua ambazo zimetoka kwa DCI. DCI wamekuwa wakifanya hii kazi, ambapo hata ukiangalia hilo kosa lenyewe ambalo wameandika hapo juu, sijui obtainer, katika sheria hiyo si kazi yao. Hata hivyo vifungu ambavyo wamezungumzia hiyo, that's not their work. Umenipata?
Kuanzia saa hii mpaka hiyo miaka yote tuko hapa twaishi, watoto wetu wanasoma hapa na sisi wenyewe tupata shida hapa ya kulima na hapa tavunjwa. Kuanzia sasa hivi tuko hapa na tutazidi kuwa hapa, hapa ni kwetu.
Iwe ni njia ya kisheria, iwe ni njia yoyote ile, kwa sababu wewe huwezi kuja hapa uje utufanye maskwata na hali sisi tunazo stakabadhi zinazoturuhusu sisi tukae hapa mahali.
Wakazi hao wamekariri kwamba kamwe hawataondoka katika ardhi hii. Francis Mtalaki, Runinga Citizen, Mombasa.